Taarifa imeandikwa hapa, anasema Simba wawatuliza mashabiki. Tuanze kwanza, wewe jina ni nani, lakini pia unatokea upande gani pale mitaa ya Twiga na Jangwani? Wewe unatoka Twiga na Jangwani ama unatokea Msimbazi?
Mimi siwezi kutokea Jangwani bwana. Jangwani mabonde yote pale naishiji. Mimi niko Msimbazi kwa mabosi.
Sasa wewe kama unatoka Msimbazi, wanasema Simba wawatuliza mashabiki. Wewe kwa kiwango cha klabu ya soka ya Simba siku ya jana kimekutuliza?
Kwa kiwango cha jana cha Simba, Simba imecheza vizuri. Sema tu mistake ndogo ndogo kutoka na ule ni mpira, wote wacheze. Kweli alivyotoka Debora, alivyoingia Ngoma, kweli mpira kidogo umekuwa tume struggle kidogo. Ila sio kwamba ndio useme labda Simba mbovu. Simba ya moto. Maji na mafuta utayaona baada ya mechi mbili tatu. Kwa hiyo
Kwa hiyo niambia Simba sio mbovu, ila Fabrice Ngoma mbovu, maana alivyoingia mambo yakawa magumu.
mimi naweza nikasema kwamba Fabrice Ngoma kama mtu mzima anajiheshimu kidogo angetuacha.
Eh?
Angetuacha kidogo.
Arudishe mpira kwa kipa.
Kwa ajili pale kuna mtoto ule Debora sio mtu mzuri. Yaani Ngoma anachezeshwa kwa ajili analipwa mshahara. Ila sio kwamba Ngoma amweze Debora, uongo.
Sasa Ngoma hajabakia mwenyewe, ina maana ni viongozi ndio ambao wamemuongeza mkataba au wameamua kwamba aendelee kusalia. Kwa upande wako niambie, viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuna mahala wanafeli?
Hapana, hawajafeli, wamemwacha Ngoma kwa makusudio yao, kutokana na wazoefu wengi wameondoka. Inabidi wabaki wazoefu wawili watatu, wawaelekeze watoto kwa miezi miwili. Ila wasicheze, wawaelekeze tu kwa miezi miwili mpira wa bongo unachezwaje, afu akae benchi. Kama Chama anavokaa benchi kule.
Kwa hiyo unaniambia huyu bwana Fabrice Ngoma Januari hatuko naye.
Fabrice Ngoma Januari haiwezi kufika. Kwa juu kuna steka anakuja pale, Simba kidogo ina sago kwenye kushinda. Kuna steka anakuja pale.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.